Kwa taarifa za kimichezo usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.
Wingbacks sana sana upande wa Shaba. Manchester leo umemwona show kesho Malacia. Yeye jamani, Shabalala anacheza mechi nyingi, yani gap lake na mtu ambaye anampush ni kubwa mno.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri eh?
Na alafu
Ndio.
Arsenal Tine anacheza leo. Of course ana dakika za kucheza nyingi. Ukiangalia hata Azam as well, yani kuna kubadilika, ila Simba bwana, ukifumba macho ukifumbua, kushoto yuko Shaba.
Kwani
Kwa sababu anayemkaribia kusema kweli, mnaweza mkasema anamkaribia, lakini hapana.
Labda niwaulize makocha, wewe unasomea coaching vizuri sana. Ni dhambi kwa mwalimu? Ndio, Shabalala ana form nzuri, amekuwa na form nzuri na anacheza mechi nyingi sana, lakini Gadiel pia anaweza akawa ana form nzuri kule mazoezini. Ni dhambi mwalimu wakati fulani kufanya mabadiliko ama rotation katika position fulani ili awe na advantage inapofika wakati kama huu ambao unaona kabisa
Naomba nijibu hilo swali. Kinachonishangaza, Simba imepitia vipindi viwili. Wakati wana raha, yani wanaongoza, wanaweza wakawa wanaongoza Yanga pointi 12, mnakumbuka wakati ule? Alikuwa bado anacheza Shabalala. Alafu sasa hivi wako under pressure, labda wakirudi wanataka kumfukuzia Yanga. Bado anacheza Shaba. Sijui umeelewa vizuri.
hapo tena hapo hapo ngoja nikuongezee kitu legendary.
Yaani hapo kulikuwa unajua ni rahisi.
Makocha pia waliopita wa hivi karibuni pia karibu makocha watatu pia walikuwa hawamtumii huyo Gadiel,
God.
Kuna hilo, lakini mimi nazungumzia swali la nani?
anatumika Shabalala tu.
Yaani kulikuwa kuna moments mbili ambazo ungeweza kusema sasa tunaenda na Gadiel kwa sababu tunaongoza pointi nyingi, tunataka tucheze na vita.
Yes.
So nakumbuka wakati ule Simba walikuwa na hiyo raha. Anaongoza Yanga ila kina Molinga sijui pointi 12. Kwamba lakini bado unajua alikuwa anacheza ni Shabalala.
Wakati fulani inakuwa
Maana wakati pekee ambao kocha Ambangile atasema ngoja nijaribu hili na hili, labda sio best first 11 yangu, ni wakati ambapo labda unaongoza kwa pointi 15 na Simba imepitia hiyo moment, lakini bado alikuwa anacheza nani?
Mechi za mwisho mwisho zile
Mimi nadhani kuna kitu hapa kwenye benchi la ufundi la Simba inabidi wakiangalie. Labda
Unajua Mkule, hapo tutazungumza yote, ila nafasi haizawadiwi. Unajua, to be honest, nafasi haizawadiwi, na as a coach pia muda mwingine unaweza ukamuelewa kama akiamua kufanya hivyo au akiamua kwenda hivyo.
nafasi inatafuta.
Kwanza inaweza kaa ni nature ya mwalimu mwenyewe, yuko kwenye hali ya ushindani, anataka kushinda kila mchezo, anataka kufanya hivi. Kwa hiyo I think hata yeye mwenyewe tunayemzungumzia hapa, huyo Gadiel, anatamani pengine kucheza, lakini he understands kwamba sasa hivi level ya Shabalala iko tofauti na yeye. Nini anapaswa kufanya katika nyakati zote hizo ambazo amepitia yeye, na bado pia ameextend contract yake Simba, si ndio? Maana yake ni nini? Pia naye anaelewa hiyo level ya ushindani ambayo mnazungumzia, kama mwenzake tayari kuna sehemu kafika ambapo yeye bado hajafika. Na of course mwanzo tulikuwa tunazungumza hapa, hata Ambangile katolea mfano wakati Gadiel yuko Yanga alikuwa anaweka nje Shaba national team. Kwa walivyokuja kuungana katika sehemu moja, manake kuna kaburi limechimbwa pale. Kuna mmoja ndo anapaswa kuingia. Nani anapaswa kuimprove kwenye eneo ambalo liko weak, kwa sababu weakness zao zilikuwa zinatofautiana. Huyu mzuri kwenye kuattack zaidi, yuko skillful na kila kitu. Huyu mzuri kwenye kudefend, lakini kwenda mbele sio.
Yeah.
Nani ataanza kuimprove kwenye weakness yake ndo atakayechukua nafasi. Na unfortunately au fortunately Shabalala ndio ambaye ameimprove zaidi. Sasa kwenda mbele ile ni skills nyingine kabisa ambayo unaweza ukajitahidi na bado usifanikiwe. Kwa hiyo ukimaster ile kwanza, kama ukishakuwa na hiyo skill ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu, hiyo talent ya kwamba wewe uko skillful kwenda mbele na knowledge yako kwenda mbele, kila kitu kiko vizuri. Kudefend ni kitu ambacho unaweza ukajifunza. Na ndo Shaba alichofanya, kajifunza haraka sana masuala ya kudefend vizuri.
Kwa muda mfupi sana, kwa sababu wakati Shaba nani Gadiel anatoka Yanga anaenda
Unajua kitu hapa ambacho nyinyi mmekiruka na ni kitu muhimu sana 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 ni katika football yoyote, katika taasisi yoyote ya mpira wa miguu. Hawa makocha wanaokuja katika hii klabu ya Simba wanapewa muda gani? Muda kwenye mikataba yao.
Miaka miwili sana sana, the longest
Ni muda mfupi, miaka miwili. Zaidi ni miaka miwili, haiwezi kawa zaidi hapo.
Tena sio miaka, malengo.
Wanapewa target.
Kwa hiyo sasa kama kocha labda amepewa mkataba wa mwaka mmoja, anajua hapa mimi sina project. Kwa hiyo hata rotation nayo itakuwa ni ngumu mno. Siku zote atakuwa ana pick best 11 ili ashinde kila aina ya mechi hata ya kirafiki.
ya mchezo.
ili tu imuongezee idadi ya katika ile column ya, kwa sababu kuna match afu kuna column ya win, lose,
Win
Lose.
draw, points. Kwa hiyo atakuwa anataka ile column ya win ile iongezeke tu.
iongezeke ili kaongeze point
Kwa atakuwa anapick tu best 11. Kama kocha anakuwa na uhakika kwamba nimepewa mkataba wa miaka 3, natakiwa niisuke hii timu vizuri tu, kuwe na muendelezo. Iko kuna mechi atakuwa lazima anajaribu kubadilisha, kwa sababu atajua squad si wachezaji 11, squad ni wachezaji minimum 22 kwa mpaka 25, 30.
25.
Kwa atakuwa anataka kujaribu wachezaji wote, atakuwa anataka kujaribu pengine formation tofauti, ikitokea labda kwenye mechi fulani nimeulizwa hili, nimeulizwa hili, ama mashindano fulani atakuwa anataka kutumia hao wachezaji. Kwa hiyo inaweza ikatokea hivyo, lakini kama kocha labda amebanwa tu na mkataba wa mwaka mmoja, anajua hii sio a project job, yani sio kazi ambayo ni mradi fulani ambao ninapewa kwa kipindi fulani, anajua ni result now, matokeo sasa hivi. Kwa lazima atakuwa tu anapiki ile best players wake ambao muda wote anajua mimi huyu namwamini kwenda kufanya kazi, hatotaka try and error, kujaribu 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 huyu.
Nakuelewa. Nabi ana mkataba muda gani? Alipopewa siku ya msimu wake wa kwanza alipokuja.
Msimu wa kwanza alikuwa miwili.
Alipewa miaka miwili. Mbona naona kama vile Nabi ana nani pana sana na hiki ambacho mimi nakizungumzia.
We, sasa hivi tayari ameshajitengenezea hiyo.
Miwili alipewa mmoja.
Yani sasa hivi no.
Yaani Nabi anatoa kifaa kinaingia kifaa. Unaona watu ambao kama levels zimesha.
Alafu sasa hivi ameshajitengenezea huo wigo tayari.
Sio tu kujitengenezea.
Eba. Tunarudi mkongwe. Msikilizaji wetu ni mwanamichezo. Yeye anasema Mkule, inasemekana timu inayoongoza kundi huwa inaanzia ugenini mechi za robo finali. Je, hii haifanyi kila timu itake iongoze group?
Ndio.
Sasa kwa mfano kama scenario ya mechi ya Simba, hata akishinda aongozi group. Yeah, kwa hiyo sioni kama kuna tofauti yoyote.
Issue nadhani ni mechi ya Yanga.
Kwa Yanga.
Kwa sababu Monastiri anacheza away au home?
Yanga nafasi ya kuongoza group
Monastiri nyumbani.
atakuwa home.
Nyumbani.
Ndio akamwambia Yanga mechi yake na Mazembe ni muhimu kwake kushinda ili abaki kwenye nafasi ya kwanza. Yaani umuhimu wake unakuja hapo. Kwamba sawa kaingia robo finali, lakini akishinda atabaki kwenye nafasi yake ya kwanza na itampa garanti ya mchezo wa robo finali yeye kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani.
Kumalizia nyumbani. Okay, hicho ndicho ambacho kitawa wapa nanili sana.
Ingawa ukiafikiria matokeo ya Stars yananyong'onyesha kweli. Habari ya kuanzia away ukarudi nyumbani. Ameenda away kashinda, karudi nyumbani kafunga.
Nilikuwa nimeuliza kitu kimoja kwamba kwa Profesa Nabi yeye imekuwa tofauti kidogo ukilinganisha labda kile ambacho alikuwa anakizungumza Mbangile, kwamba pengine hii hali ya baadhi ya makocha wa Simba kutokuwa na rotation, kuwafanyia rotation wachezaji ni kutokana na kupewa zile targets, kwamba yeye anatafuta win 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 win, anajua hii ndio itakuwa salama yake katika mkataba wa miaka miwili ambayo atakuwa amepewa,
Ulikuwa umeuliza nini?
Nani kapewa miaka 2?
labda kwa mfano kama Robertinho.
Lakini wengi hapa katikati walikuwa wanapewa miaka miwili.
Natolea mfano tu kwa mchezaji yoyote, lakini anakuwa amepewa target kwamba sasa hivi sisi tunahitaji tuende
Ndani ya
Maki na Robertinho hao wawili mfululizo hao.
robo finali. Usipoenda robo finali safari yako imeisha hapa. Kwa hiyo hiki kinaonekana kama kimekuwa kikiwatia uoga hata makocha wakati fulani kuona kwamba nikifanya rotation itakuwa kama vile na gambo matokeo.
Na rotation mkule, rotation unaifanya.
Kwa sababu
Kuna baadhi ya nafasi hapa saizi.